Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Iran itaendelea kuzizima kamera za shirika la Umoja Mataifa la kudhibiti nyuklia hadi makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 yatakaporejeshwa. Shirika la habari la Tasnim limeripoti likimnukuu mkuu wa shirika la nishati atomiki la nchi hiyo. Iran ilifahamisha wakala wa kimataifa wa nishati atomiki IAEA kuwa imeondoa vifaa vyao zikiwemo kamera 27 zilizowekwa chini ya mkataba mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani, baada ya shirika hilo kupitisha azimio la kuikosoa Tehran mwezi Juni. Hatutawasha kamera za IAEA hadi upande mwingine urejee kwenye makubaliano ya nyuklia. Mkuu wa nyuklia wa Iran Mohammad Islam alisema mkataba wa nyuklia mwaka 2015 uliweka vikwazo kwa shughuli za nyuklia za Iran kwa malipo ya kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa. Rais wa wakati huo Donald Trump aliondoa Marekani kutoka kwenye makubaliano hayo mnamo mwaka 2018 na kuweka tena vikwazo vikali vya kiuchumi kwa Tehran. Viongozi wa kidini wa Iran walijibu kwa kukiuka vikwazo vya nyuklia vya mkataba huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaan, leo alimshutumu mkuu wa IAEA Rafael Grossi kwa kuwa na maoni yasiyo ya kitaalamu, ya haki na yasiyo ya kujenga kuhusu mpango wa nyuklia wa Tehran. Pia ameongeza kuwa Tehran inatumai kurejea katika mazungumzo ya nyuklia kunaweza kufikiwa hivi karibuni iwapo Marekani itaonyesha nia njema. Iran imejitolea kwa mazungumzo na itaendelea hadi makubaliano mazuri na endelevu yafikiwe, Kanaan alisema katika mkutano wake wa kila wiki na waandishi wa habari. Makubaliano hayo ya nyuklia yalionekana kukaribia kufufuliwa mwezi Machi, lakini mazungumzo yalivurugika kwa kiasi fulani kuhusu iwapo Marekani inaweza kuliondoa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC katika orodha yake ya shirika la kigeni la kigaidi. IRGC inadhibiti vikosi vya wasomi wenye silaha na kijasusi ambavyo Washington inashutumu kwa kuhusika kwao kwenye kampeni ya kigaidi ya kimataifa. Utawala wa Biden umeweka wazi kuwa hauna mpango wa kuiondoa IRGC kwenye orodha hiyo, hatua ambayo ingekuwa na athari ndogo ya kiutendaji, lakini ambayo inaweza kuwakasirisha wabunge wengi wa Marekani.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.